Kwanza habari yako?
Ah, salama kabisa ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bwana, unauzungumziaje mchezo wa mliocheza juzi FC Bravos pamoja na Simba baada ya kutoka sare ya bao 1-1? Unafikiri ni nafasi nzuri ambayo pia mmeweza kujitengenezea katika kundi lenu?
Ni nafasi nzuri kwa sababu sisi tulichotaka kule ni kutoa draw au kushinda kabisa. Ila sasa kwa sababu tumepata hiki tulichokipata kimetuweka kwenye nafasi nzuri kwa sababu tunaamini kwamba mtu yani mguu wa kutoka mtume kauombea. Ina maana hata huko watakapokuja wengine hao watatakiwa wajipange ndugu yangu.
Sasa watani zako Yanga wametoka kucheza juzi na Al Hilal kama sijakosea, na wakaweza kupata pointi 3 kwa kushinda ushindi wa goli 1 ugenini.
Na ndio.
Je, kwao ni nafasi nzuri?
Mimi naweza kusema nafasi nzuri kwa sababu ujue kuna wakati inabidi tuzungumzie mpira. Kinapotokea kitu kama walichokifanya Yanga na wenzetu ugenini, wamefanya kitu cha maana sana kwa sababu wameshinda na ndio tegemeo lao iwe isiwe lazima washinde. Kama wameshinda wamepata kigoli kimoja, wacha tuwape pongezi. Ila tu tunachowaombea kwa Mungu, wanapokuja hapa Waarabu wengine wale, basi wasije wakacheza mchezo kama wa kitoto. Wajipange, wafanye vizuri ili tukitoka timu mbili zikienda robo finali, timu za huku moja imeenda robo finali, huku moja imeenda robo finali, na wao wanajua kabisa kwamba sasa hivi Tanzania kumekucha.
Sasa unafikiri nini timu yako ya wekundu wa Msimbazi inabidi wazidi kuboresha ili kusudi kwamba wazidi kujiwekea nafasi nzuri pale wanapokutana na timu kubwa?
Aha, unajua sasa hivi sisi wengine mashabiki wa Simba kinachotusumbua na kinachotukera ni kwamba unajua sasa hivi anasemwa sana vibaya Che Malone.
Che Malone Fondoh.
Wanamsema vibaya sana.
Kwa nini wanamsema?
Unajua kuna baadhi ya waandishi wa habari hapa Tanzania, mimi nafikiri wanakuwa tuna vinyongo na wachezaji kwa sababu wachezaji wanatoka nje, basi wanaletea mambo fulani kwamba inaonekana kama sisi wachezaji wetu hawapati nafasi. Zile ni changamoto. Che Malone leo wanamzungumzia vibaya kwa sababu mambo yaliyotokea ya mawili matatu. Sasa pale hatujengi. Ile kinachotakiwa kufanyika ni kwamba changamoto hiyo iliyomkuta Che Malone, basi watu wakae naye chini wamueleweshe, kwa sababu hata mimi nimeangalia ule mpira ambao Che Malone ameutaka kurudisha nyuma, mimi sikujua alikuwa anampasia beki mwenziwe au alikuwa anampasia kipa. Lakini alikuwa na nafasi nao kufanya nini? Kuondoa mpira uende mbali. Unajua mpira una mambo mengi. Sehemu ambayo unaona kama pale angeuondoa, kumbe mwenzako kishaona kabisa hapa nikipiga hapa tu ili kosa kubwa. Anajaribu kusema kwamba nigeuke, bahati mbaya imetokea. Ndio maana nasemaje, baadhi ya waandishi wa habari wajaribu kidogo kutusaidia. Sababu sije katokea kama ile ya Onyango. Onyango aliachwa na Simba kwa sababu waandishi wa habari kupiga mikelele, Onyango, Onyango. Mpaka anasema mashabiki tukaona kwamba Onyango hatufai, hasira zimetupanda, tumemchukia Onyango. Si unafahamu bwana? Lakini ukizungumzia soka letu kwa Simba yetu hii ya sasa hivi, bwana, sisi tunaamini kwamba tutafika mbali.
Unauzungumziaje ubora wa Kibu Denis ambaye amekuwa ni mchezaji wa local quality player ambaye ni Ahmed Ally akiwa amekuwa akimsifia sana, ni mchezaji wa kizawa ambaye amekuwa akifanya vizuri sana ukilinganisha na rekodi za Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala.
Mimi Kibu Denis mwanangu nampa mia mia yani.
Kwa nini?
Kwa sababu Kibu anajitoa. Kibu anapokuwa njiani anajua nini anafanya. Kwa sababu kuna wakati Kibu watu walikuwa wanamuongelea vibaya, walikuwa wanajaribu watu kuingiza chuki chuki zao za ajabu ajabu. Lakini viongozi wa Simba, mashabiki, wanachama wakasema hatutasikiza propaganda za watu ambao wanazungumza kwa niaba ya manufaa yao. Wakamwamini Kibu. Kibu anacheza. Alafu unajua kuna mimi nasema kitu kimoja. Bwana kucheza Ulaya kumbe bwana kuna bahati unajua.
Kwa nini?
Si unamwona Kibu yule? Kibu sio wa Bongo.
Kibu sio wa Bongo?
Sio wa Bongo kabisa Kibu.
Kwani Kibu sio Mtanzania?
Hata kama atakuwa Mtanzania, mpira ni kazi yake. Amecheza hapa ameonekana. Kuna vilabu vitakuwa vimuite yule jamaa, akafanya hata majaribio wamwangalie vizuri. Kibu sio wa Tanzania wala au wa Tanzania visiwani.
Yaani unataka kusema kwamba ubora wa Kibu Denis ni wa nje ya nchi, sio wa ndani ya nchi.
Ndio maana yake. Yaani shughuli ya Kibu hakuna beki asiyejua.
Balala Kibu Denis.
Balala Kibu Denis.
Na ukimzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior wanamuita Shabalala, unaweza ukasemaje ubora wake ndani ya kikosi cha Simba akiwa ni mchezaji ambaye amesalia kwa muda mrefu sana katika misimu mingi ya ligi kuu Tanzania bara?
Mimi Shabalala sina wasiwasi naye brother. Shabalala anayoyafanya yanastahili kufanywa na mchezaji ambaye anajiamini na anayejua kwamba mimi naitumikia timu. Unajua Shabalala mimi naona kama ana mapenzi sana na timu. Na ndio maana anajitoa anacheza mpira. Na kwa kifupi mimi ukizungumzia Shabalala, ukimzungumzia Hamza, ukimzungumzia Kapombe, mimi naamini kwamba wote wanacheza vizuri, kwa sababu tusiseme kwamba fulani yule anacheza vizuri kwa sababu gani? Kuna watu nao wanaomsaidia pale. Si ushafahamu? Wewe unaweza ukamzungumzia Hamza yuko chini ya kiwango, sio kama kaporomoka kiwango.
Hapana.
Umeona eh? Kuna mtoto pale nani yule pale Kagoma. Umeona eh? Alafu hata jana wakati nani kocha Fadlu anamtoa Kagoma, kuna wengine tulinuna ujue.
Kwa nini sasa?
Tukaona mama yangu anatoa kitasa kile, ndugu yangu inakuwa kuaje? Kumbe Fadlu ana akili nyingi za kimichezo, sisi tuna akili nyingi za kushangilia. Umeshafahamu? Vitu vili tofauti hivyo.
Okay.
Fadlu kaangalia kaona hapa nikimuingiza hapa Mavambo ataenda kupoza ile kasi ya yule jamaa na mipira itaanza kutembea. Na kweli kafanya vile alivyofanya, katumwa na kaenda kalichotumwa kakifanya. Naamini Simba bwana kwa mwaka huu tutafika mbali.
Sasa samahani kidogo Faza, kwa quality ya wachezaji wa kigeni ambao sasa wamesajiliwa na Simba katika msimu huu wa 2025 2024 25, unazungumziaje quality yao ya hao wachezaji wa kigeni ambao sasa wamesajiliwa? Unahisi wanaweza kuwa ni msaada kwenu tofauti na wale wachezaji ambao ni wa ndani ya nchi kama kina Kibu na kina Zimbwe Junior?
Kwa usajili wa sasa hivi wa Simba, mimi nasema kitu kimoja. Wamesajili wachezaji wa kutoka nje wote, wakipewa kazi wanafanya kazi. Sasa sijui labda watu wanaona wanacheza chini ya kiwango au vipi, lakini mimi ninachokisema wachezaji wote wa kigeni wa timu ya Simba, mtu akipewa nafasi anacheza. Na anapocheza unajua kabisa mtu anacheza, kuna jambo analitaka. Unajua sasa hivi kupata nafasi kwenye timu kubwa kama Simba na Yanga, hizi timu hizi ujue au kuaminiwa, ujue mwanangu wewe umefanya kitu kikubwa sana
ukilinganisha na makocha wote ni wapya.
Unajua nikwambie kitu, watu wengi kwa kifupi sisi wa Tanzania tunashindwa kuelewa. Ukijua kuendesha basikeli umejua. Ukijua kuendesha gari umejua.
Umejua.
Akija mtu mwingine anakuambia tu bwana, hapa sasa hivi unatakiwa chombo fulani ukirekebishe hivi, tukae sawa. Sawa. Kwa hiyo kocha ni kama fundi makenika. Akija pale yeye anakuja kurekebisha vitu ambavyo pale ndani vimepungua pungua, ambavyo vimelegea. Umeshafahamu? Angalia Yanga, japo mimi sipendi nahitaji kwa sababu mimi nikitaja Yanga roho yangu iwaga inauma sana.
Kwa nini roho inakuuma?
Kwa sababu ya Kayoko. Kayoko mimi bwana yule bwana Mwenyezi Mungu.
Umuelewi.
Mimi Kayoko bwana yule bwana akatufanya kitu kibaya sana.
Kwa nini unasema Kayoko kufanya kitu kibaya?
Ndio kama vile alivyotuua siku ile afu akawa anachekelea. Sawa? Yanga wakisema tunataka kitu fulani. Sawa? Wanakipata na wanakifanya, yani iwe isiwe.
Lakini sio Simba.
Simba kuna kitu kimoja ambacho hata siku nilishawahi kuzungumzia. Wachezaji wetu walikuwa na tabia moja. Naona labda sasa hivi kidogo wameweza kubadilika. Wakicheza mpira utakuta kishapata magoli mawili matatu, basi unakuta wana relax.
wanajisahau,
Watu wanageuka wanakuja kutuletea vurugu. Yanga wote wakipata goli moja wanataka pata lingine. Sasa tunataka tunachotaka kusema kuifanya Simba na viongozi wetu, makocha wetu kwamba tusilizike na goli moja au magoli mawili, ila likipatikana moja ambalo litatuvusha pale tulipo. Alhamdulillah.
Nashukuru sana Faza.
Amina.